Ujio mpya wa wimbo wa Diamond Platnumz na COSTATITCH. Sasa mambo yanataradali kwelikweli kupitia kurasa wa Instagram, huko ndiko mambo yametaradali zaidi. Hii bwana ni clip fulani ambayo inaonekana wanashuti wimbo huo ambao utatarajiwa kutoka. Tujajua ni lini utakuwa umetoka, na hizi ni shootings tu ambazo zinafanyika. Ni katika moja kati ya kitu ambacho kinaitwa promo. Hii ni promo ya kuonesha kwamba kuna kitu kinakuja cha mapiano pia. Hiki bwana inaonekana video kali sana. Bwana Vincent, hii unaizungumziaje?
Unajua Diamond ni moja kati ya wasanii ambao wanatu surprise kila siku. Tulikuwa tunategemea kwamba amapiano sasa ni muda wake ambao kidogo umeisha. Muda wa mapiano kama unapita fulani hivi. Unajua Bongo kuna vitu ambavyo mara nyingi sana vinakuwa vinafanyika kwa wakati. Vinafanyika mwaka huu, mwaka unaofuata havifanyiki tena. Lakini Diamond ametusurprise kutuonyesha kwamba mapiano bado ni muziki ambao ana respect na anaamini kwamba uko kwenye soko, unaweza kufika sehemu ambayo ni nzuri. COSTATITCH ni moja kati ya wasanii ambao Mbosso pia aliwatumia kwenye ngoma yao ile Moyo ile. COSTATITCH alivunja verse moja kali kwenye ngoma ya Mbosso. So bosi wake pia Mbosso ambaye ni Diamond Platnumz, imeonekana ana shoot video akiwa na Mwamba, wana shoot video kwa muda wote itakuwa iko released. Na nadhani Diamond anaendelea kutengeneza soko la nje, soko kubwa sana. Kuna wadau ambao walikuwa wanazungumzia kwamba Diamond wa sasa hivi ni Diamond wa nyuma, lakini Diamond wa katikati nyuma ndo alitakiwa awe wa sasa hivi, kwamba international kidogo Diamond sasa hivi kama zinampiga chenga fulani. Zamani tulikuwa tumezoea kuona makolabo yake kama na kina Rick Ross, umeona? Tunaona magoma yake na Ne-Yo na watu wengine kina nani kwa watu wakajua kabisa hapa sasa tunaenda kumchukua msanii wa Bongo kumpeleka Marekani. Lakini sasa hivi tunaona mipaka anayoichezea ni Nigeria, South Africa, Nigeria, South Africa. Sijui hiyo imekaaje.
Pengine itakuwa anafungua njia za kwenda huko ambako aliona pengine kuna ugumu labda umetokea, labda afanye kitu fulani kwanza ili kuweza kufungua njia nyingine ili aweze kupita kiurahisi bila kutumia nguvu kubwa. Unajua wenzetu pia sometimes wanaangalia namba una ukubwa gani. Kwa hiyo huenda pengine kuna level yeye alijihisi labda bado hajafika, lakini japokuwa kwa Tanzania sisi tulikuwa tumeona ni kwamba alikuwa amepiga hatua kubwa sana ambayo collab ilikuwa imefuata pale, huenda kama sio Beyonce, Jay-Z, basi alikuwa ni Chris Brown na vitu kama hivyo. Lakini ndo hivyo, huwezi jua nini ambacho anakilenga, lakini sisi kwa mtazamo tu ni huu tunaokuletea leo. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba COSTATITCH pamoja na Diamond Platnumz, muda si mrefu kutakuwa na dude ambalo itaenda kuachiwa kupitia kwenye peji zao. Wewe kaa tu makini, nadhani kila ngoma inayotoka kwa Diamond Platnumz hakuna ambaye anakuwa hajaipata. Ikitoka tu tutaipata, na sisi tutakuwa kati ya watu ambao tutakufikishia pia kama kuna lolote pia itatokea hapa katikati. Hii ni EMP Digital. Kuna lolote la kumalizia?
Mi nawakumbusha tu kusubscribe channel ya EMP Digital kwa sababu ndo namba moja channel ambayo inakuletea exclusive na issues zinazo trend mapema sana kuliko page nyingine yoyote.
Hola hola, bye bye.